Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Karibu sana msikilizaji katika makala hii ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii inachochea mazungumzo ya kitaifa katika nyanja mbalimbali ili kuleta dhana utawala bora nchini Tanzania. Wasimulizi wako hii leo utakuwa nami Merigoret Richard.
Nami ni Faraja John. Na leo katika Haba na Haba tunahoji ikiwa wataalamu wanasema tohara kwa watoto wa kike au ukeketaji una athari nyingi, je, kwa nini bado unaendelea kufanyika katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania?
Hiyo ni aibu kubwa kwa Kikurya kwa mwanamke ambaye hajakeketwa.
Utafiti wa makala hii umebaini kwamba wako walioanza kulegeza msimamo juu ya ukeketaji wakiamini kwamba mwisho wake unakaribia.
Zamani walikuwa wakitoboa masikio, imeenda imefikia masikio yameisha.
Ungana nasi msikilizaji katika makala hii ya Haba na Haba kwa leo, na unaweza pia kushiriki mjadala huu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo ni Facebook BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_HabaNaHaba.
Na simu yetu ya mkononi ni 0785 236 938.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA mwaka 2012 unaonyesha kuwa ukeketaji ni mila inayoendelezwa kwa kasi licha kuwapo kwa harakati mbalimbali za kukabiliana na mila hiyo. Kauthar Ali ameungana nasi na anatupitisha katika matokeo ya utafiti huo.
Mikoa inayotajwa kushikilia mila hii nchini Tanzania ni pamoja na Singida, Morogoro, Arusha, Mara, Manyara, Dodoma, Kilimanjaro na Tanga. Inakadiriwa wanawake milioni 3 wamepitia ukeketaji katika umri wa usichana wao, na hii ni karibu asilimia 15 wanawake wote nchini Tanzania. Pamoja ya kuwa wataalamu na wanaharakati wanaorodhesha madhara ya mila hii kimwili, kiafya na hata kisaikolojia, lakini wanaoiamini nao wanazo pia sababu zao. Kwa mfano, mkoani Singida, jamii ya huko inaamini kwamba ukeketaji unasaidia kuzuia ugonjwa unaoitwa lawalawa kwa watoto wa kike. Wengine wanaamini kwamba ni ishara ya ukomavu wa binti, tayari kabisa kwa ndoa yenye heshima katika jamii. Na katika maeneo mengine kama ilivyo mkoani Mara, jamii ya huko huamini kuwa ukeketaji husaidia kuratibu hamu ya tendo la ndoa na hivyo kumfanya mwanamke kutulia kabisa katika ndoa.
Asante sana Kauthar Ali.
Naam, hebu tuende huko Tarime mkoani Mara ambako tumemtuma mwandishi wetu Makiwa Jumanne ili kudadisi kile wanachojivunia jamii ya huko juu ya ukeketaji.
Nipo katikati ya senta maarufu kabisa inayoitwa Morogo katika kijiji hiki cha Mrito, kitongoji cha Rorya, kata ya Nyamongo, wilayani Tarime. Kijiji cha Mrito kimepambwa kwa bendera za kanga zilizosimikwa kwenye miti na katika nyumba za msonge ambazo ni maarufu kwa makazi ya jamii hii ya Wakurya. Wenyeji wa hapa wanasema hii ni ishara kwamba kila familia yenye bendera, binti wa familia hiyo tayari amekeketwa, na hii ndiyo fahari yao. Binti lazima akeketwe ili kuwa na heshima kwa ajili ya ndoa. Kwa sasa nipo kwenye viwanja vya shughuli za kijadi vilivyoko kando kidogo ya senta ya Morogo, viwanja ambavyo hutumika kufanya tohara na sherehe mbalimbali za kimila. Ninachokitazama hapa ni mabinti wa Kikurya wasiopungua 40 hivi. Ng'ambo ya pili kuna vijana wa kiume kama 50 wakicheza ngoma hii, ikiwa ni kuashiria ukomavu wao baada ya kufanyiwa tohara ya kijadi kwa vijana wa kiume na ukeketaji kwa mabinti. Hiki ndicho anachojivunia Wankuru Mrenda.
Huku mila yetu hairuhusu tuoe mwanamke ambaye hajakeketwa, kwa sababu hata tukiwa tumefanya sherehe kule nyumbani, huyu msichana haruhusiwi kuhusisha na sisi. Tutakiwa tumtenge akae kando ili tumalize kwanza, ndio tumuite aje kula, baadaye aondoke.
Kwa hiyo mnapokuwa mnakula naye, labda kwa kuwa hajakeketwa, mnaweza mkapata tatizo gani?
Anaweza karibu hata mila zetu pale pale, watu wakachomana visu, wengine akauawa, au hiyo harusi haitaenda vizuri sababu itaharibika. Mimi mwenyewe nimetairiwa, nikienda pale kwenye wale ambao tunalingana, ambao tulitairiwa, watasema we rudi kwa sababu umeoa msichana ambaye hajakeketwa.
Wenyeji wa hapa wanasema ni kawaida kukeketwa binti wa umri wa kati ya miaka 12 na 18, lakini Birobi Akiwa na umri wa miaka 30 alilazimika kukubali kukeketwa ili kuipata heshima ya ndoa.
Bahati nzuri nimemaliza elimu ya msingi nikapata mchumba. Ilikuwa mwaka 2006. Wazazi wangu na wazazi wake pia wakaamua nikeketwe kwa sababu usipokeketwa unakuwa kinyume na wengine. Nilikubali kukeketwa ili kusudi nilinde ndoa yangu vizuri kwa sababu mume wangu nilikuwa nampenda.
Kwa upande wake Mwita Gisiri anaona mila hii kama ufahari wa bandia. Anachukua maamuzi magumu kumwoa binti ambaye hajakeketwa.
Lakini nikaona kwa nini nimtenge mtu ambaye ni binadamu kama mimi, kwa sababu niliona ananifaa na naweza nikaishi naye zaidi kuliko hata mtu ambaye amekeketwa.
Kimila, unaona kuna tofauti gani?
Katika jamii yetu tunatengwa. Mimi nimeoa mtu ambaye hajakeketwa, anaitwa Msagani, na sishiriki mambo ya mila na desturi na vijana wenzangu ambaye ni rika yangu. Na yeye wa kwangu pia anapoenda katika jamii wanamtenga kwa sababu hajafanyaje, hajakeketwa.
Na wazee wa mila nao wameanza kulegeza msimamo wao, na baadhi wanakiri kwamba mwisho wa mila hii unakaribia, kama anavyosema mzee wa kijadi Marwa Chacha.
Zamani walikuwa wakitoboa masikio, imeenda imefikia masikio yameisha. Na huu ukeketaji wa watoto wa kike tuna uhakika utaisha.
Unadhani sasa hasara zake labda ambavyo mmekuja mkaja kugundua kwa wakati huu ni zipi?
Kutoka damu nyingi, mwingine ni dogo. Sasa hilo ndilo tunaona nalo ni hasara kidogo. Labda historia ya zamani walikuwa wanasema kwamba mtoto wa kike asipokeketwa haolewi na Mkuria, lakini siku hizi tunaona wanaolewa kama kawaida na wanazaa kama kawaida.
Mzee wa jadi aliyelegeza msimamo dhidi ya ukeketaji Chacha Marwa akikamilisha sehemu ya taarifa ya Makiwa Jumanne.
Msikilizaji, kama ulivyosikia, jamii ya huko Tarime imegawanyika juu ya swala zima la ukeketaji. Wako wanaoamini kwamba bila ukeketaji hakuna umoja, wako pia ambao wanaichukulia mila hiyo kama ufahari wa bandia. Na hii ndio maana baadhi ya mabinti wasiopenda kukeketwa huamua kukimbia familia zao na kutafuta hifadhi. Mwandishi wetu Makiwa Jumanne ametembelea moja ya hifadhi hizo wilayani Tarime.
Naam, niko hapa katika kituo hiki cha TFGM Masanga. Ninachokitazama hapa ni majengo mazuri yaliyojengwa kwa ajili ya kuwatunza watoto na kuwapa elimu kuanzia elimu ya awali mpaka ile ya darasa la 7. Lakini kituo hiki cha TFGM pia kinapokea mabinti wanaokimbia zoezi la utekelezaji wa ibada ya kijadi inayohusu tohara dhidi ya wanawake. Binti huyu tumemwita Jaki, si jina lake halisi.
Historia yangu nilipokuwa darasa la 7 mwezi wa 9 mwaka 2014. Mimi walikuwa wananipangia wana ukoo kwa maana baba na mama washafariki. Sasa wanataka ya nini kekete. Sikuambia mtu yoyote. Niliondoka pole pole taratibu mpaka nikafika hapa. Juzi juzi hapa kakangu alikuja akasema anataka nipeleke shuleni. Bahati mbaya mimi nilikataa. Alikuwa ananilazimisha na mimi nilikataa. Lakini nilikuwa nimeshapata habari TV, anataka aje aseme TV naenda shuleni, kumbe si shuleni nakuja naenda kukeketa. Alafu nikikeketa naambia TV hayo ndio masomo yako. Hadi leo sitaki kwenda nyumbani.
Mary, umemsikia binti, unawaza nini juu ya aina hii ya ukimbizi?
Faraja, pamoja na kuwa ni mila, lakini mtu kukimbia familia yake inatisha.
Kuna maumivu fulani ya kisaikolojia. Pengine mwisho upo kama alivyosema mzee Chacha kwamba kama kutoboa masikio kuliisha, basi ukeketaji pia unaweza kuisha.
Tukiamini au tukichukua hatua, Faraja?
Bila shaka kuchukua hatua, lakini hatua ya kufikiri tofauti.
Msikilizaji, kuhusu hili la mabinti kupata hifadhi katika kituo cha Masanga, nimezungumza na Bwana Konshuma Mtengeti. Huyu ni mkurugenzi wa shirika la Utu wa Mtoto CDF ambalo linafanya kazi kwa karibu na kituo cha Masanga.
Mpaka sasa tumeshawasaidia wasichana zaidi ya 12,000 na tumekuwa tukiwasaidia kwa aina mbalimbali. Tumekuwa tukiwasaidia katika kuwajengea uwezo na wengine tumekuwa tukiwasaidia waweze kujilinda na madhara mbalimbali ya ukeketaji, hasa pale ambapo wanalazimishwa kwenda kukeketwa. Na ukiangalia tulianza kazi yetu sisi mwaka 2006. Ilipofika mwaka 2009 waliongezeka idadi ya watoto ambao wanakimbia ukeketaji wakafika 126. Namba ikaendelea kupanda mpaka mwaka jana wamekimbia watoto zaidi ya 600.
Maelezo yako yanatoa picha kwamba mkakati wenu sio kumaliza tatizo la ukeketaji, kwa sababu wale ambao hawatafika mikononi mwenu bado watakuwa katika mazingira yale ya kukeketwa. Hamuoni kama mpango huu unaibua hasira zaidi kwa jamii inayoshikilia msimamo wa ukeketaji?
Mpango wetu huko ni mkubwa sana. Huu wa kusaidia watoto ni mmoja tu, lakini tunafanya kazi kwa karibu sana na wazee wa kimila, na tunapozungumza hapa kuna koo mbili hazikukeketa.
Ni changamoto gani mnaziona ambazo zinakwamisha kabisa kumaliza vitendo vya ukeketaji?
Changamoto namba moja ni kwamba kuna swala zima la utashi wa kisiasa. Viongozi wetu ni wachache sana ambao wanazungumzia masuala ya ukeketaji, lakini ukiangalia bado utekelezaji wa sheria, sera na viongozi kweli kusimamia hili swala ni changamoto kubwa. Leo nimeona kwenye gazeti sasa tumekamata mtu mmoja kwa ajili ya ukeketaji. Katika wilaya nzima kamata mtu mmoja kwa ajili ya ukeketaji, lakini wamekeketwa watoto zaidi ya 1000.
Ni mkurugenzi wa shirika la Utu wa Mtoto CDF Bwana Konshuma Mtengeti.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Asante sana kwa kuwa nasi leo tukihoji kwa nini bado ukeketaji unaendelea kufanyika katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania licha ya wataalam kuelezea athari zake.
Unaweza kushiriki nasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba, Twitter ni BBC_Haba na Haba, na simu yetu ya mkononi ni 0785 236 938. Lakini wataalamu wa afya wanasema nini hasa juu ya ukeketaji, Mary?
Nimezungumza na Dr. Ramadhan Ngoma, tumsikilize.
Athari za mwanamke aliyekeketwa ambazo anazipata kwa muda mfupi, anaweza akapata kutuama kwa mkojo kutokana na damu imeziba ile njia ya mkojo ambayo tunaita urethra. Athari nyingine, viungo vikawa vimekatwa kama njia ile kutolea mkojo ambayo tunaita urethra. Hizo ndio athari za muda mfupi. Athari za muda mrefu ni kama anaweza akapata ma infection ya mkojo mara kwa mara, tunaita UTI, kutokana na ile njia imekatwa. Alafu nyingine atakuwa anapata maumivu makali kipindi cha hedhi ambayo tunaita dysmenorrhea. Athari nyingine anaweza akapata tunaita vulvar abscess, akapata jipu kwenye sehemu zake za siri kutokana na vifaa vile vilivyotumika. Athari nyingine anapata ugumu wakati wa kuzaa, tunaita difficult labor, kutokana na ile njia imekatwa. Kwa hiyo mtoto inakuwa shida kutoka.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Muda mfupi ujao katika Haba na Haba.
Jambo hili limekuwa ni kosa la jinai, lakini pia lazima tushirikiane kuanzia kwenye hatua ya familia.
Endelea kuwa nasi msikilizaji.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, bado ukiwa nami Mary Goret Richard na mwenzangu Faraja John.
Juhudi nyingi zimefanywa na wanaharakati, Chama cha Wanahabari Wanawake TAMWA wakiwa miongoni mwa wanaharakati hao. Baadhi ya kazi zao zimekuwa ni kutoa elimu ya uandishi wa kiuchunguzi kwa wanahabari.
Je, mkakati huu umekwama wapi kwa kuwa tunaona taarifa za matukio ukeketaji bado zinaendelea kutolewa kila kukicha? Ni swali la msingi ambalo nilimuuliza mkurugenzi wa TAMWA Bi Valeria Msoka.
Hatuwezi kusema unakwama, bali tunaweza kusema umepiga hatua, kwa sababu tunapopata hizi taarifa nyingi ni kwamba zinaonyesha hao waandishi wa habari tuliowapa mafunzo wanajituma kuandika hizi habari. Kwa hiyo haya matukio yanaonekana yapo mengi.
Na kwa kufanya hivi mnaona mnafanikiwa kumaliza ukeketaji?
Kwa kweli utafiti haswa kama umepungua hatujafanya, ila kutokana na hali ilivyo kwamba kwa msimu wakikimbia watoto 200 ina maana tayari umepunguza hawa watoto 200. Kwa hiyo unasema kwamba tumepunguza, na hiyo kazi ni ambayo tunategemea kuianza sasa. Tuangalie kwamba hii kuhamasisha waandishi wa habari inasaidiaje, na je, tuna haja ya kuweka mikakati mwingine? Kuna jambo tunakosea, na kama tunakosea tufikirie upya.
Ni mkurugenzi wa chama cha wanahabari wanawake nchini Tanzania TAMWA Valeria Msoka ambaye nimezungumza naye katika Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Arusha na Dodoma ni miongoni mwa mikoa inayoshikilia pia mila ya ukeketaji. Kwa nini hali hii inaendelea?
Kwa jina ni Kodem Kimario wa Setu ya Arusha. Vitendo vya ukeketaji Tanzania vinaendelea ni kutokana na desturi tu zilizokuwepo katika jamii. Kwa mkoani Arusha, hali ambayo inaweza ikaiondoa iliyo kabisa, nafikiri viongozi wetu wa dini wanafanya jambo jema kwa sababu ndio wako karibu sana na jamii, kuwazidi kuwasisitiza na kuwaelewesha kutoka katika mila hiyo potofu.
Jina Faith Masawi kutoka Arusha. Hivi vitendo vinaendelea, naona ni kwa sababu bado elimu hasa kwa watu wa vijijini hawajaipata vizuri.
Jina langu mimi naitwa na Rose Kimambo kutoka Arusha. Hicho kitu kilikuwepo tangu enzi za mababu na mababu na mabibi. Kwa hiyo ni mila iliyowakaa. Mimi naona tu serikali isichoke.
Ni maoni na mitazamo ya wakazi wa Arusha juu ya ukeketaji.
Faraja, lakini Dodoma nao ni mmoja ya mikoa ambayo imetajwa kuwa ina mila hii.
Mimi kwa jina naitwa Hilda Kalela. Yaani ni kutokana na mila zao hasa kwenye makabila mawili, Wagogo na Warangi, ambao ndio makabila makuu hapa Dodoma. Na wenyewe wanavyoona kwamba eti mtoto asipokeketwa atakuwa anaanza yani kuwa na wanaume kabla ya umri wake, na wengine wanakuja kupata ugonjwa, kuna ugonjwa unaitwa lawalawa. Kwa hiyo ndio lazima wafanyie ukeketaji. Kama kwa mtoto wa kike analika sehemu za siri, anatokea michubuko. Kwa hiyo ndio wakasema kwamba ni lawalawa, kwa hiyo ili apone lazima akeketwe.
Mimi naitwa Mzee Hassan S. Mdaki. Mimi ningeweza kuhamasisha kwamba waache hizo tabia kwa sababu zinawapa matatizo baadaye kwenye hasa wakati kipindi cha uzazi. Kwa hiyo serikali ningeishauri iweze kuhamasisha zaidi, hata sisi wananchi wengine tunaokuwa na uelewa tuweze kuhamasisha watu ambao wanakuwa bado hawajawa na uelewa mzuri.
Mimi naitwa Brandina, wengi wamezoea kuniita Mrs. Jumbo, nakaa area B. Kiukweli kabisa mimi kama mama, hiki kitendo nakiongelea kwamba si kitu kizuri, kwa sababu hicho ni kiungo ambacho kiliwekwa katika mwili wa binadamu. Itakuwaje binadamu huyo huyo ambaye haelewi Mungu alikiweka kwa sababu ipi, yeye anakwenda kukitoa? Kwa kweli hapo ndo ninaposhindwa kuelewa. Na hivi tabia Dodoma hapa zipo sana, kiasi kwamba mpaka sasa hivi wameamua sasa hivi kuwakeketa watoto wadogo ambao watoto wachanga wasiojua kitu kabisa, wanawapeleka huko wanaenda kuwafanyia.
Maoni hayo na mitazamo ya wakazi wa Dodoma juu ya swala hili la ukeketaji.
Naam, unaendelea kusikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo tukihoji, je, kwa nini bado ukeketaji unaendelea kufanyika katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania licha ya wataalamu kuendelea kuelezea athari zake?
Nisome ujumbe wako, nianze na wewe Samson Samsoni wa Arusha, Tanzania. Unasema bado wengi hawana elimu au hawajapewa kabisa elimu ya kutosha juu ya athari na madhara ya ukeketaji. Hiyo ndio maana hadi leo vitendo hivyo vimekuwa vikiendelea. Mfano, maeneo ya vijijini bado sana elimu inatakiwa kutolewa, na pia naishauri serikali kuweka sheria kali ambazo zitakuwa ni mfano wa watakaofanya vitendo hivyo vya ukeketaji. Tommy Abraham unasema sisi kikwetu ni lazima wasichana wakeketwe. Ukitaka kushuhudia, tembea kwa jamii za Wamasai, miezi kama mwezi wa 6 na wa 7 hawahesabiki wanaokeketwa na hawawezi kuacha. Faraja, naona katika ujumbe mwingi ambao tumepokea hapa watu wengi wakizungumzia elimu kwamba elimu zaidi inahitajika kutolewa kubadili fikra za watu kuhusiana na hii mila ya ukeketaji.
Na hasa hilo ndilo limezungumzwa hata na wanaharakati.
Nasi tunageukia kwako msikilizaji. Je, kwa nafasi yako kama mwanajamii unashauri jamii zinazoshikilia mila ya ukeketaji zifanye nini ili kuachana na mila hiyo? Nitakusomea ujumbe wako wiki ijayo kuhusu hili. Tuma ujumbe wako katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba.
Pia unaweza kutuma ujumbe wako katika simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785 236 938. Na katika kukamilisha ile dhana ya mazungumzo ya kitaifa, nimezungumza kwa njia ya simu na naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto nchini Tanzania, Bi Pindi Chana, na kwanza nimemuuliza kama wizara yenye dhamana katika swala zima la jinsia na maendeleo, tumekwama wapi katika swala hili la ukeketaji unaozidi kuendelea?
Tuna sheria ni kinyume na kifungu cha 225 cha Penal Code ambacho kinasema kwa lugha ya Kiingereza ni ku cause grievous harm kwenye mwili wa mtu,
Yaani kusababisha maumivu.
Ehe.
Swali langu bado linabaki pale pale kwamba tunayo sheria tayari, tunakwama wapi?
Jambo hili kama ni kufanyika linafanyika kwa vificho. Hivi karibuni mkoa wa Mara kuna watoto walikuwa wanasoma, walipokuwa wamefunga, baadhi ya familia huwa wanatumia kipindi cha likizo, watoto wanataka kuwafanyia masuala ya ukeketaji. Watoto wale walisikia wazazi wakizungumza, huu ndio wakati wenyewe, si wamefunga shule mwezi mzima.
Ni nani sasa anayetakiwa kuchukua zile hatua za awali ili sheria ichukue mkondo wake?
Mtu yoyote Mwenye taarifa kwamba kuna watu wanataka kufanyiwa ukeketaji au yeye mwenyewe anayetaka kufanyiwa ukeketaji ambaye baadaye ni mwathirika. Kwa mfano, hawa watoto waliokuwa wamefunga shule, baada ya wale watoto kuwa wamesikia wazazi wao wanapanga kuwafanyia kitu kama hiyo, walitoroka nyumbani wakaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Polisi wakasema na hawa watoto watakuwa chini ya uangalizi, tuna madawati ya jinsia kufuatilia masuala haya na aina zozote za ukatili. Kwa hiyo wakaambiwa hawa watoto mkiwafanyia swala la ukeketaji mnachukuliwa hatua kali. Tutakuwa tunawaomba kila baada ya muda fulani wanaripoti tujue wako salama. Kwa hiyo watoto wale walitoa taarifa, na hivi karibuni tumetoa taarifa yetu kuhusiana na haki za mtoto. Sisi ni sehemu tumesaini mkataba wa haki za watoto. Katika maswali ambayo Tanzania tumeulizwa kuhusiana na haki za mtoto ni pamoja na swala zima la ukeketaji. Tunawalindaje watoto wetu dhidi ya mila potofu zilizopitwa na wakati ambazo zinasababisha ukatili? Tukasema kwamba jambo hili limekuwa ni kosa la jinai, lakini pia lazima tushirikiane kuanzia kwenye hatua ya familia kutoa taarifa, na hili jambo ni haramu, ni marufuku kubwa. Operation gani unafanya bila theater? Vifaa vyenyewe yamkini vina tetenasi, halafu bila ganzi. Jamani, watu wa Mungu wa Tanzania, lazima tubadilike.
Maelezo yako yananirudisha kidogo kufikiri kwa undani kidogo linapokuja swala la nani achukue hatua ili sheria ichukue mkondo wake. Nani atamfunga paka kengere?
Ni kweli mtu akitoa taarifa, wakikugundua, jamii inaweza ikakutenga, na kama ndio mtoto wa mle nyumbani utaambiwa sasa tumepeleka taarifa, tutaona unalala wapi, unakula wapi. Sasa tunayo namba ya simu 116, unapiga simu unaelezea eneo lolote ambalo lina ukatili dhidi ya mtoto. Kwa hiyo ruksa kupiga simu, jamani, eneo fulani kuna kitu fulani, wale wana network na watu wa eneo husika, jambo hilo linafuatiliwa na kudhibitiwa. Lakini namna nyingine ya kutoa taarifa, unaweza kwenda kwa serikali ya kijiji, kuna wajumbe 25 pale, kuna wajumbe wa baraza la maendeleo la kata.
Wao pia wanatoka ndani ya mila hizo hizo.
Ya, ni kweli wanatoka katika mila, lakini katika system ya utawala wao huwa wanaapishwa. Unaapishwa, utailinda katiba.
Wanaharakati na wananchi ambao wametoa michango yao katika kipindi hiki wameonyesha kwamba kinachotakiwa kufanyika ni elimu zaidi. Sasa narudi katika mikakati ya wizara. Mwaka 2006 Wizara ya Maendeleo ya Jamii ilidurusu au kupitia upya sera na mikakati yake. Kuna kitu gani kinachofanyika endelevu kuhakikisha kwamba jamii inajengewa uelewa mpya ili kuachana na imani zinazosababisha ukeketaji?
Swala la kubadili tabia, kubadili mtazamo ni jambo ambalo tunaendelea nalo. Mheshimiwa Rais amezindua kampeni nyingi tu, mtoto wa kike tusimfanye kama mali. Kila halmashauri tumeagiza wawe na kamati za ulinzi wa mtoto. Katika vituo vyetu vya polisi tuna madawati ya jinsia, lakini kitu ambacho tumefanya ni kusogeza masuala haya kwenye serikali za mitaa. Lakini lingine pia tunashirikiana na wadau mbalimbali, na kama nyinyi BBC hivi mnavyofanya, shukurani nyingi kwenu kwa kuelimisha jamii. Tunaanza bunge wiki ijalo, basi haya yatakuwa ni masuala ya kusisitiza wakati wa maswali na majibu ndani ya bunge.
Ni naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto nchini Tanzania, Pindi Chana.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kabla ya kukuaga msikilizaji, tungependa kukusomea ujumbe wako kuhusiana na mada ya wiki iliyopita. Tulisema nini wiki iliyopita mada yetu, Mary?
Kuna mawasiliano ya kutosha kumwezesha mama mjamzito kupata taarifa sahihi juu ya afya ya uzazi?
Nini kilitokea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii?
Nikisoma ujumbe wako, hujasema unaitwa nani, ile unasema unatokea Mvuha, Morogoro, Tanzania. Unasema mfumo wa mawasiliano si rahisi kama watu wanavyofikiria. Mawasiliano yako mijini tu, kwani huku vijijini kwetu barabara hazipitiki, mitandao ya simu network hazipatikani, na redio ni wachache walizonazo, hivyo mama zetu wajawazito kupata taarifa ni ngumu. Huyu unaona amelenga kwenye mawasiliano
ya kijiografia.
Ya kijiografia zaidi. Nikija kwako, unaitwa Lucas Stefano wa Kigoma, unasema ni dhahiri kwamba huduma zitolewazo katika vituo vya afya ni ndogo, ndio maana wakina mama wanakimbilia kwa wakunga. Faraja, niishie hapo kwa leo naona.
Shukrani Mary kwa ujumbe huo kutoka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Na kwa ujumbe huo tunahitimisha makala hii ya Haba na Haba, lakini kwa ahadi ya kuwa nawe wiki ijayo.
Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya maendeleo ya kimataifa ya nchini Uingereza, DFID. Jina langu ni Margaret Richard, kwa niaba ya mwenzangu Faraja John tunakuaga.
Haba na haba, taifa linazungumza.